Mimi nataka kuomba. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja aliyekuja hapa. Naamini ya kwamba hajaja kwa sababu amekuja, ila naamini amekuja kwa sababu ulikuwa mpango wako aje, na mpango wako tumeuona kwenye nguvu ya ukiri uliotufundisha. Kumbe wengi tumepitia mambo mabaya, magumu, mazito kwa sababu tumekiri ugonjwa ni wetu, tumekiri matatizo ni yetu. Kuna mambo tumeyatamka, tumeyahakikishia kwamba yapo kwetu kwa sababu ni haki yetu. Tumeyatamkia kwamba yapo kwetu kwa sababu ni ya kwetu. Baba, ninayakataa. Baba, ninakataa kila udhaifu. Baba, nakataa madhaifu ya afya. Baba, nakataa madhaifu. Baba, nakataa mashambulizi ya kipepo. Baba, nakataa roho za ufukara na umaskini. Baba, nakataa roho zinazopinga kustawi kwetu. Baba, nakataa roho zote zinazopingana na ustawi wetu katika jina la Yesu ali hai, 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 katika jina la Yesu ali hai. Baba, ninawaombea neema ya kumiliki vitu vizuri. Ninawaombea neema ya kumiliki vitu vizuri. Ninawaombea neema ya kumiliki vitu vizuri. Ninawaombea neema ya kuwa na vitu vizuri. Huyu mwanamke ndiye anastahili kuwa na vitu vizuri. Huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, huyu ndiye awe wa kwanza, huyu ndiye apewe kipaumbele. Binti huyu apewe kipaumbele, kijana huyu apewe kipaumbele, mama huyu apewe kipaumbele, baba huyu apewe kipaumbele, familia hii wapewe kipaumbele, watu hawa wapewe kipaumbele, kama ulivyotutamkia mchana leo. Umetuambia wazi kwamba si mapenzi yako tuwe wagonjwa, sio mapenzi yako tuwe masikini, sio mapenzi yako tukose makazi mazuri, sio mapenzi yako tunyanyasike, sio mapenzi yako tulizike na hali ngumu. Wengine wanatutia moyo kwenye hali ngumu, lakini kumbe ni mikandamizo ya kipepo. Ninakataa, ninakataa Mungu Baba, kwenye huduma ya Rehoboth, nakataa, nakataa, nakataa vifungo vilivyotunyemelea na vimekaa kwetu kwa ustadi mpaka vimejipatia nafasi, mpaka vimejipatia heshima, mpaka vimeridhika, mpaka vimekubali, mpaka vimeona ubora, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Zile roho zinazopeperusha fedha, ninaongea na roho inayopeperusha fedha, ninaongea na roho inayopeperusha fedha. Wale wamekusanya fedha zao ili wafanyie mipango ya maendeleo, wanakuta fedha zinapeperuka, wanakuta fedha zinaenda holela, wanakuta fedha zinatawanyika. Ninaongea na hiyo roho ya kupeperusha, naongea na hiyo roho ya kusambaratisha, ninaongea na hiyo roho ya kuharibu mipango, naongea na hiyo roho ya kuharibu fedha, ninaongea na hiyo roho ya chuma ulete, hiyo roho ya kiganga. Niye wote mnaotumia nyota za watu, mnaozoa nyota za watu, mnaokamata nyota za watu, mnaokamata vibali vya watu, mnaokamata neema za watu, mnaokamata mipenyo ya watu, mnaokamata fursa za watu, kila mpango mzuri unasambaratika, kila mpango mzuri unavurugika, kila mpango mzuri unavurugwa na roho chafu, zile roho chafu. Wewe hapo kuna roho chafu inakuvurugia huduma, inakuvurugia watoto, inakuvurugia ndoa, inakuvurugia biashara, inakuvurugia kazi, inakuvurugia mipango. Kwa jina la Yesu uwe salama, uwe salama kwa jina la Yesu. Funguka, funguka.
Mwanafamilia Rehoboth, kila mwanafamilia, kila muamini wa hapa, ndoto na maono inayovurugwa na waovu wanaojiingiza katikati yetu kwa siri, lakini kumbe wana kazi ya kuvuruga mipango, kuvuruga maono, kuvuruga ndoa, kuvuruga uchumba, kuvuruga kuolewa na kuoa, kuvuruga malengo, kuvuruga familia, kuvuruga kazi, kuvuruga huduma. Hizo roho Baba, nakuja kinyume nazo kwa jina la Yesu Kristo. Watu hawa hawatarizika tena na roho za kushindwa. Baba, nawatamkia neema ya kufanikiwa, ninawatamkia neema ya kuwa na vitu vizuri, na viwe na uhai, viwe na uhai, viwe na uhai, viwe na afya, viwe na afya. Kama ni gari, upate gari lenye afya. Kama ni pikipiki, upate pikipiki yenye afya. Kama ni kufungua duka, duka liwe lenye afya. Kama ni mipango ya kibiashara, hiyo mipango ya biashara iwe na afya. Kama ni ufugaji, ufuge wewe na yule na yule na yule na yule, wote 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 wote, hata wewe, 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 hata wewe ufanikiwe. Wale wote wanaozoa nyayo zetu, wanaozoa nyayo zetu kishirikina, nami natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninayabatilisha yale matamko mliotutamkia kwamba huduma hii tusitajirike kifedha, tusitajirike kimaisha, tusitajirike kimaongezeko. Ninakuja kinyume chenu kama neno lilivyokuja, nakuja kinyume chenu kama neno lilivyoletwa kwa jina la Yesu. Hamtatuharibia mipango yetu tena, hamtaharibu ndoto zetu tena, hamtaharibu maono ya huduma hii tena, hamtawaharibu mabinti wa hapa tena, hamtawaharibu vijana wa hapa tena, hamtawaharibu wa baba wa hapa tena, hamtawaharibu wa mama wa hapa tena, hamtawaharibu familia tena, wala watoto wa watoto wetu hawataharibikiwa. Baba, neema yako itubebe, neema yako ituchukue, neema yako iende nasi, neema yako iambatane nasi, neema yako ituchukue, neema yako iondoke nasi. Hizi ndizo habari zotuletea, hili ndilo neno lilolileta kwetu, nguvu ya ukiri, nguvu ya ukiri. Kuna watu wanatutamkia maneno, kumbe wana dhamira ya kuroga, kumbe wana dhamira ya kuvivisha, kumbe wana dhamira ya kutushusha, kumbe wana dhamira ya kutuangusha, kumbe wana dhamira ya kutukamata kwenye kushindwa, wana dhamira ya kutukamata kwenye kuharibikiwa, wana dhamira ya kutukamata kwenye kuchelewa. Baba, nadhiruhusu hatua za hao watu ziutembee, nadhiruhusu hatua za wafanyabiashara ziwe na kasi, nadhiruhusu hatua za wakulima ziwe na kasi, nadhiruhusu hatua za wasomi ziwe na kasi, nadhiruhusu hatua za wenye miradi hapa ziwe na kasi, nadhiruhusu hatua za wenye miradi hapa ziwe na kasi, nadhiruhusu hatua za wafanyakazi ziwe na kasi, nadhiruhusu hatua za wafanyakazi hapa ziwe na kasi. Baba, naombea spidi, wawe na spidi ya kutosha, wawe na spidi ya kutosha, wawe na spidi ya kutosha, wawe na spidi ya kutosha. Hata wewe hapo uwe na spidi ya kutosha. Mungu akufanikishe, Mungu akuwezeshe, Mungu akupe neema, maana sio mapenzi ya Mungu uwe katika hali ya kushindwa, sio mapenzi ya Mungu uwe katika hali ya kukwama, sio mapenzi ya Mungu uwe katika hali ya kushindwa. Baba, umesema nasi kupitia mwanao kwa mifano rahisi sana, umetumia lugha rahisi sana, umetumia ndugu lugha nyepesi kusema nasi, kwa sababu unatupenda. Zile roho zilizoridhika kuishi nasi na zile roho tulizoridhika kuwa nazo, Baba ninazikataa, Baba ninazikataa, Baba ninazikataa. Mungu Baba, kila aliye hapa kuna roho ameridhika kuwa nayo, hiyo roho naikataa kama neno lilivyokuja, hiyo roho ninaipinga, hatutaondoka nayo.
Asiondoke na ile hali mbaya, asiondoke na ile hali mbaya, asiondoke na ile hali ya kushindwa. Usiendelee kuwa na hali hiyo mbaya, usiendelee kuwa na hali hiyo ngumu, usiendelee kuwa na hali ya kushindwa, usiendelee kuwa na hali ya mateso, usiendelee kuwa na hali ya mabaya, usiendelee kuwa na hali ya maumivu mabaya kwenye mwili wako, kwa watoto wako, kwenye biashara zako, kwenye kazi zako. Naiombea fedha yako iongezeke, naiombea fedha yako iongezeke, naiombea fedha yako iongezeke. Zile roho zinazoinuka kifamilia, zile roho zinazoinuka kifamilia, linaibuka tatizo na hamna namna, utalazimika utoe hiyo fedha, utalazimika fedha yako itoke. Naweka zuio, fedha yako ikue, fedha yako iongezeke, fedha yako iongezeke, fedha yako iongezeke, fedha yako iongezeke, na fedha yako ikae, na fedha yako ikutumikie wewe, na fedha yako ikubariki wewe, na fedha yako ikujenge wewe, na fedha yako ikutunze wewe, na fedha yako ikutengeneze wewe, na fedha yako ikutunzie watoto, iwasomeshe watoto, iwaendeleze watoto. Familia yako iwe heri, familia yako iwe heri, familia zetu ziwe heri, familia zetu ziwe heri. Mungu atangulie Jumatatu yako, Mungu atangulie Jumanne yako, Mungu atangulie Jumatano yako, Mungu atangulie Alhamisi yako, Mungu atangulie Ijumaa yako, Mungu atangulie Jumamosi yako, Mungu atangulie Jumapili yako. Tunapokutana tutakuwa na shuhuda, tutakuwa na shuhuda, tutakuwa nazo, tutashuhudia Baba, hata ile safari ambayo Bwana unaiandaa, ninaamini itakuwa ya heshima na ya utukufu. Ile safari itakuwa ya heshima na ya utukufu. Baba, saa imefika, Rehoboth itanuke. Saa imefika, Rehoboth ikue. Saa imefika, huduma iongezeke. Baba, nalibariki jina lako Baba, na kutukuza wewe Baba, na kuadhimisha wewe Baba, na kutukuza wewe Baba, na kushukuru wewe Baba. Ni wewe ndiye Baba, wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye utupendaye, wewe ndiye unayetuangalia, wewe ndiye unayetuthamini, wewe ndiye unayetutunza na kutulinda, kama neno la ukiri ulilolileta kwetu. Umesema nasi tukutumaini kwa moyo wote, wala tusitumainie akili zetu, na katika njia zetu tukukiri wewe, na wewe utafanya. Baba, tengeneza mapito yetu, tengeneza njia zetu, nyosha mapito yetu kama ulivyotuambia tukiri. Nami ninaombea hawa wawe na ukiri mzuri wiki hii, wawe na ukiri mzuri kwenye ndoa zao, wawe na ukiri mzuri kwenye maisha. Ondoa roho ya upweke. Ninaombea wanaotaka kuoa na kuolewa, ninaondoa roho ya upweke. Hiyo roho ya upweke nakabiliana nayo, nakabiliana nayo kwa jina la Yesu. Baba, yatosha. Kuna watu wana maswali wanauliza, kuna watu wanauliza maswali, yuko wapi Mungu wako? Yuko wapi Mungu wako? Kuna maswali tunaulizwa. Baba, nami nasema mbele zako, wewe ndiye majibu ya maswali tunaulizwa. Wewe ndiye majibu ya ndoa. Wewe ndiye majibu ya mwanaume kwa hiyo binti. Wewe ndiye majibu ya mwanamke kwa hiyo baba. Wewe ndiye majibu ya ndoa kwa hii familia. Wewe ndiye majibu. Wewe ndiye majibu. Wewe ndiye majibu. Baba, wajibu wewe. Baba, nenda ukawajibu. Baba, nenda ukawajibu. Baba, nenda ukawe majibu. Baba, nenda ukawe majibu kwenye hii ndoa. Baba, naomba uwe majibu kwenye hii ndoa. Hapana, huu mtindo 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 hapana. Baba, nenda ukalete jibu hapa.